Mheshimiwa James Mbatia.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala ile la hadhi na ya mahabusu wetu ni swala nyeti na pana, na kwa kuwa sisi wote humu ndani tunayo nafasi ya kufanya marekebisho katika sheria hizi ili haki ya aina yote ya mahabusu iweze ikatendeka. Na tumemsikia Jaji Mkuu akisema kwamba pamoja na mahabusu kuweko kwa wingi wa mahabusu ni kutokana na kutokufanyika kwa upelelezi na ukamilike ndio mtu aweze kupelekwa mahakamani. Sasa ninaipenda kuiuliza serikali kama imesikia kilio cha Jaji Mkuu na ushauri wao, na sisi ni wabunge na tukitegemea tunayo nafasi ya kuweza kufanya mabadiliko ya sheria hizi sasa, uweze ukajua kesho wote hapa ni wafungwa watarajiwa, ili kama ni miezi 3 hakuna upelelezi hujakamilika, basi mfungwa au mahabusu anaachiwa au vinginevyo kwa busara itakavyoelekeza, ili sheria hii sasa ifanywe marekebisho, mahabusu waweze kupata hadhi na haki zao za kimsingi.
Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Simbachawene, majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa wingi wa rehema kubwa na ndogo anazotujalia sote hata kufika siku hii ya leo, lakini mshukuru tena Mheshimiwa Rais kwa kuniteua kuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Naomba kujibu sasa swali la Mheshimiwa Mbatia la nyongeza kama ifuatavyo. Kwanza, hadi sasa jitihada hizi zinazofanyika kwa njia hizi tatu ambazo Mheshimiwa Naibu Waziri amezijibu kwenye jibu la msingi ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli alipotembelea magereza likiwepo gereza la Butimba, na akatoa maelekezo kwamba hali ilivyo magereza yamezidiwa na mahabusu ndio wengi zaidi, na ndio maana hatua zinaendelea kuchukuliwa, na DPP amekuwa akifanya jitihada za kutembelea magereza na kuongea na wafungwa, lakini pia na sisi kama wizara tumekuwa tukifanya hivyo, na naamini kabisa kila baada ya muda tutakuwa tunapunguza baadhi ya mahabusu ambao wana kesi ndogo ndogo. Hatua kubwa zinafanyika, na mimi nadhani Mheshimiwa Mwenyekiti, iko haja ya jitihada hizi zinazofanyika tukawa tunaleta taarifa hapa kwenye kamati au kwa njia yoyote ambayo mtaona inafaa, kwa sababu ni kweli jitihada zinafanyika, lakini mchakato wake kama mnavyofahamu, ziko haki za wafungwa, ziko haki za mahabusu, lakini ziko pia haki za waliotendewa makosa. Kwa hiyo usilichukulie jambo hili kama ni jepesi jepesi, lazima lichujwe, liangaliwe na uko utaratibu wa kisheria wa kufanya mambo haya. Kwa hiyo pia tusikimbilie kushabikia tu haki za hawa waliotenda makosa. Ni kweli wanazo, lakini ziko haki pia za waliotendewa makosa. Kwa jambo linahitaji kubalance vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani kwa jibu hilo watakubaliana na mimi kwamba jitihada hizi kwa kweli ni kubwa na zimetokana na maagizo na maelekezo ya Mheshimiwa Rais.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi kwa maelezo au majibu hayo ya ziada.